Kwake cha kwako, cha kwako cha kwake, pamoja wakati wote kama kidole na pete, so lazima awe
Msanii nyota wa muziki wa hip hop nchini Tanzania, Langa Kileo amefariki dunia mchana wa leo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipata, msanii huyo alikuwa amelazwa Muhimbili akitibiwa ugonjwa wa malaria ambao ulikuwa ukimsumbua. E-Newz imeongea na mtangazaji wa East Africa Radio Sam Misago pamoja na meneja wa Langa Barnabas Abbas ambao walikuwa nyumbani kwa marehemu Langa kufuatilia taarifa za msiba huo.
Kitani kwao marafiki wamefahamu sasa hivi kwamba Langa amefariki na iko confirmed, kwa hiyo wengi wameanza kutokea. Alafu pia meneja wake ndo amefika sasa hivi, anaitwa Barnaba Abbas, naye ndo amefika sasa hivi kama dakika 10 zilizopita baada ya kupata hizi taarifa. Ndo meneja ambaye amemrudisha Langa. Juzi alikuwa anatambulisha video yake mpya ya Rafiki wa Kweli, kwa sababu huyu meneja wake pia ndo aliorganize ile video kufanyika, lakini pia kwenye video tunamuona huyu meneja wake Barnaba Abbas.
Ya, mimi ni Barnabas Abbas, ni manager wa Langa. Tumepata hizi habari sasa hivi za kushtukiza sana kwa Watanzania wote, hata kwangu mimi sikutegemea kitu kama hichi, sababu Langa tulikuwa na project nyingi ambazo ndio tulianza kuzifanya pamoja, na kikubwa nachoweza kusema kwa haraka haraka kwa sasa, mimi siwezi nikaongelea deep inside kwenye issue ya kifamilia, ila ni kwamba tu siku mbili tatu zilizopita Langa alilalamika kwamba anaumwa, na haikuwa that serious, it wasn't serious at all, hadi ipofikia point ya kusikia kwamba amekimbizwa Muhimbili, amelazwa. Sasa leo hii ndo tunapokea habari kama hizi ambazo zinasikitisha kwa kweli, zinasikitisha. Ukiachana na hospitali, mimi personally, mimi kama mimi ninafahamu kabisa kwamba Langa alikuwa na malaria, alikuwa anaumwa malaria, ni kwamba ilipanda ikazidi, ndicho kilichotokea, sio kitu kingine chochote zaidi ya hapo. Kuhusu swala la madawa na mambo mengine, hapana, hapana, nitakana. Yaani kikubwa nachoweza kuwaambia, okay, media sawa, watu wataongea, kila mmoja atajudge kwa namna yake, lakini at the end of the day report kamili itatoka, na sisi watu wa karibu tuna evidence za kutosha kwamba huyu alikuwa anaumwa nini.
Wasanii wa muziki nchini Uganda, Grace Nakimera pamoja na Juju wameungana kwa pamoja katika kusapoti akademi ya dansi ya Sosol ya Undugu huko Uganda, ambayo inawaleta pamoja watoto wa mitaani na kuwafundisha stadi za maisha, msisitizo mkubwa ukiwepo katika swala zima la kutunza amani. Kituo hiki pia kazi yake kubwa ni kufundisha watoto hawa wenye vipaji kuwa wataalam katika swala zima la kudansi kama njia mojawapo ya kuwasaidia kujenga maisha yao ya baadaye katika tasnia hii adimu ya burudani. Grace amesema kuwa ameguswa na moyo wa watoto hao baada ya kukaa nao siku nzima katika mazoezi ya kuimba na kucheza licha ya mlo wao wa kusuasua, huku ukitolewa wito kwa wadau wengine kujitokeza kusaidia kituo hiki kujiendesha vizuri. Ah, God bless you Grace Nakimera. You got it girl.
Naitwa Aisha Madinda aka Mama Minenguo yote, hamna mpinzani zaidi ya mimi. Unaangalia E-Newz ndani ya Channel 5.
Kama kweli basi unaangalia East Africa TV, ni Dominic Nyalifa Chezeyo Nyalifa ni noma ndakuzima Z swaga kama kawa. Yeah, katika ala 5 yetu. Kuna brother anasema hala East Africa, naitwa George Mgoda Junior vyombo vituka, tupo pamoja wana wote ndani ya tinga namba 1 kwa vijana. Thank you mzee wa vyombo. Kuna kabebi hapa, baby drama kama malaika vile ameshuka kwenye garden nzuri kapendeza. Mtoto amependeza. Anasema
Cheche Anko Nyalifa, naitwa Doreen Kennedy ya Kurwa wa Zanzibar. Namsalimia mama yangu Winnie, baba yangu Kennedy, bibi yangu Cyrus, shangazi yangu Jane na Neema, bila kuwasahau mama zangu wadogo Anna, Odeta, Yvonne na Shakila. Chezea Anko Nyalifa wewe, hala 5.
Ah, baby umependeza sana. Msalimie mama na daddy katika video ala 5 yetu kama kawa. Look at it man. It's E-Newz rocking East Africa TV. Z.
Jua mapenzi ya sasa, sikucheza kibao kata. Jua mapenzi ya hatari, yalimtesa na kaka, yakamtesa na bibi. Kwa jina anaitwa Robinson Gregory kutoka Kibafi cha Ndege. Napenda kuwasalimia marafiki zangu Shuli Rashidi na Anastasia Kalinga popote walipo. Do you remember me? East Africa E-Newz ndo habari ya mjini. Cheza Dominic Nyalipo talala nje. Chao.
E-Newz.